Mambo vipi mwana SNS, episode nyingine tena hii hapa ya 2022 so far. Mimi naitwa Fredrick Bundala Skywalker. Kama kawaida nipo na Esco Donut pamoja na Chris Flavors. It's all good guys, eh?
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. So nani tunamzungumza katika 2022 so far? Kama ufahamu hii show hii inafanyika mwishoni tu ambapo tunaangalia mastaa wetu Tanzania mpaka sasa hivi mwaka huu 2022 wamefanya nini. So leo mezani tupo na none other than Tanzania's sweetheart Wema Sepetu. Siku hizi wanamuitaje? Wanasema Chimama aka mpya hiyo.
Chimama. Chimama.
Januari 6 tulianza na story inasema Wema Sepetu ashambuliwa baada ya kuweka tangazo hili la mtoto na mama achezea povu zito. So sometime Wema Sepetu jikuta tu watu wakimshambulia pasipo sababu yoyote. Hii ilikuwa ni biashara, kalipwa kama influencer aweke tangazo linalowahusisha kina mama baada ya kujifungua, kunyonyesha vipi, healthy living baada ya kujifungua na vitu kama hivyo. Lakini from nowhere ikageuka kuwa shida kwake na mashabiki wakawa wanamshambulia kwamba yani katika watu wote wewe ndio uniambie kuhusiana na kuzaa wakati wewe hujawahi kuexperience maisha hayo.
Shida. Yeah.
So unaona jinsi ambavyo Watanzania wakati mwingine baadhi ya Watanzania walivyo na roho ngumu.
Unajua Wema anapendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kuna muda wanaompenda labda wanakerwa na matendo yake. So wakipata nafasi ya kumuumiza ama cha kumsemea huwa hawapoteze muda. Ukiangalia kama anavyosema yeye hana mtoto. Unakuja kutangaza masuala ya sijui mtoto sijui vitu gani gani wakati hata experience hauna.
Yeah.
Au sio? Ndio maneno ya watu wa mtandaoni of course. Muda mwingine. Kwa hiyo ni ngumu kusema uyazuie ama kucontrol, ingawa kwa Wema imekuwa ni shida sometimes, yanamliza, yanamkosesha amani na nini. Lakini ndio hivyo, umaarufu anao, kwa hiyo ni maisha ambayo inabidi akubaliane nayo, hamna namna.
Januari 11 Wema Sepetu hataki mchezo, aonesha sehemu anaoporomosha mjengo wake. Ilikuwa ni picha ambazo alizishare pamoja na Martin Kadinda. Eneo fulani hivi kuna msitu, so ni kama vile plot yake kwa ajili ya kutengeneza sehemu yake ya kuishi pale. Sasa sijui alianza kujenga maka hatujaona maendeleo so far.
Anasema maisha ni nyumba.
Yeah. So yeah, it's a good thing. Au sio? Januari 31 Wema Sepetu alia kwa uchungu live Instagram kwa maneno kuwa ameishiwa, hana gari, niacheni jamani. So haya ni maneno ambayo yalianzishwa na Aristote ambapo alisema kwamba alikuwa anamsifia bosi wake bila shaka ambaye ni Woya, lakini katika kumsifia bosi wake akamuumiza Wema, akawa mhanga.
Woya.
Aristote bwana. Unajua Aristote ameanza kumwataka Wema kitambo kabla hata hiyo video.
Eh?
Muda mrefu sana amekuwa akimtolea mfano Wema, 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 Wema. Na naelewa hata kipindi hicho ambavyo wanazungumza kuhusiana na kwamba Wema amedrop sijui na nini, hana gari, maisha magumu. Ilikuwa ni namna tu ya kutaka kumpamba bosi wake.
Yeah.
Na unampamba bosi kwa kumuonyesha adui yake kwamba hana lolote ama si chochote. Kipindi kile tunafahamu stories za Wema na Uwoya kidogo zilikuwa kama kuna msuguano upo, ilikuwa nadhaniwa hivyo kama ilivyo kwa Wema na Hamisa sasa hivi. Ndio ilikuwa kipindi hicho. So kwa watu ambao wanafahamu Aristote, inawezekana aliongea tu vile kutaka kumpa vyeo bosi wake aonekane ana uwezo, ana pesa kuliko Wema Sepetu ambaye alikuwa anaonekana kama ni hasimu kipindi kile, lakini kwa sasa tunajua tunawako kwenye crew ya Big Six, kwa hiyo inaonekana mambo yamekuwa sawa.
Yeah.
Yeah.
Kuna siku ilikuwa ni komnio ya Krish. Sasa nikawa naongea na Aristote, anasema akaanza kumshambulia Wema issue ya kuposti waganga. Wema anaposti waganga amedrop. Hiyo amedrop, ameishikilia kama dakika moja hivi. Umeona zamani ulikuwa muoni Wema akiwa anaposti waganga. Kwa hiyo utaona kama anavyosema Chris hapa, ameanza kumshambulia muda mrefu na alikuwa akiendelea, kwa sababu hiyo ambayo umeisoma hapo ilifuata baada ya kusema Wema anaposti waganga amedrop. Baadaye siku hiyo sasa tena ndo akaanza kumsifia Uwoya na kumuua Wema, issue ya gari vitu kama hivyo.
Ah. Okay.
Lakini unajua hiyo ndio ikawa ndo kama kitanzi kwa Aristote. Toka hapo aliapa hatakuja kumzungumzia vibaya Wema kwa sababu ilikuwa mbaya.
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri, Watu wengi sana kina Joketi waliingilia kati hilo swala mpaka akaomba radhi, wakasema kwamba inabidi sheria ichukuliwe, I mean, sheria ifuate mkondo wake kwa sababu ni kama bullying.
Yeah. Ndio maana akaomba radhi.
Unamwataki mtu unaweza kumwathiri kisaikolojia na nini.
Walimwandama.
Wema kulia tu, unajua kilio cha Wema mpaka watu wakasema Wema amelia, Tanzania imelia. Unaelewa?
Yeah.
Watu wengi sana waliguswa na kile kilichotokea.
Wema anatia huruma, anatia huruma sana.
So Aristote ni kama aliogopa sana. Toka pale umuone tena Aristote akimzungumzia Wema vibaya ujue. Aliacha kabisa.
Kimsingi aliyachezea matusi, lakini pia vitisho, maana akiambiwa wewe utafungwa wewe, something like that.
Yeah. Kabisa.
Lakini aliomba radhi. Uwoya akaja kusema vile vile kupitia Instagram kwamba hajamtuma Aristote amtukane wala kumsema Wema, karopoka kwa mihemko yake mwenyewe. So hiyo ikaenda. Februari 1, michango ya kumnunulia gari Wema Sepetu yaanza kukusanywa. Atake astake anapelekewa gari. Watu wakajiorganize wakataka kumchangia michango, lakini baadaye Wema aliwakataza. Ambia sitaki mfanye hivyo. Na mchango ambao ulikuja kusema wamechanga, unajua ilikuwa kiasi gani? 600,000. Bora aliwakataza.
Kweli timu Wema kweli.
Unasema maana mchango ulikuwa inaenda slow sana. Unaonaga Nigeria Big Brother, wale washindi wale warembo wale wanachangiwaga na mashabiki zao, wananunuliwa magari ya kifahari.
Kweli. Yes, yes.
Sisi vipi, unafeli wapi?
Kwa sababu wako wengi kule kwao.
No, kuna mashabiki wengi wapiga kelele tu mtandaoni, lakini ikija kwenye swala la kusema watoe chochote kitu, hapo ndo utata unavyokuja.
And sometimes hawana kipato, ni watu wa kawaida.
Inawezekana. Yeah.
Yes, so inategemea pia na hawa
Uchumi.
Uchumi.
wenzetu uchumi.
Uchumi.
Kwa hiyo huwezi walaumu sana. Februari 25, hili ndo gari la Wema Sepetu. Tazama benzi hili la kifahari aliloondoka nalo ni noma. Wewe hii story inakuhusu wewe. Aliingia na benzi gani siku hiyo?
Title lako hiyo.
Kulikuwa kuna event title yake huyu.
Hiyo title tu mkaa michongo michongo mingi.
Title ya mchongo.
Yobe ilikuwa ni benzi moja nyeusi hivi, na ilikuwa hiyo siku ilikuwa ni Mikocheni. Mikocheni pale Kairuki kwa mbele pale. Wema alikuwa amekula mchongo, no? Ni sponsor sijui kwenye ilikuwa ni kampuni fulani hivi, sitahitaji hapa. Sasa ikawa tunamsubiri
Ambassador.
kama balozi. Sasa Wema wakati anakuja pale, kwa sababu ni wakati ambapo ilikuwa ni issue ya magari hayo, tumchangie sijui nini.
Yeah.
Ndio wakati huo nilikuwa ndo story sasa, Wema ana gari, unajua zile watu wamchangie sijui nini. Kwa hiyo siku ya tukio bibi kaingia na benzi moja nyeusi hivi, mayai safi, rangi nyeusi inang'aa, yani mwewe wa kueleweka. Kwa hiyo sasa mimi nilivyoiona nikajiuliza ndo yake. Umeona? Kwa hiyo nikaletea ndugu zangu kumjini, ndo yake gari yake Wema au nini? Maana kaingia nayo kaondoka nayo mpya kabisa.
Afu inaonekana mpya ile. Okay.
So ilikuwa ni tunajiuliza hapo labda ndo benzi lake au tu amekodisha.
Yeah. Au vipi? Maana hajawahi sema.
Yeah.
Yeah, kuna muda aliweka picha inamuonyesha Manunu yuko kwenye gari zuri sana pale. Watu wakahisi kwamba tayari washajikomboa. Aprili 21, Wema Sepetu aanzisha timu mbili kisa Lulu, Kajala, Uwoya, Wolper na Ntezekele waingilia kati. Kile kiclip kilivuja mtandaoni, wamerushiana maneno pale, ile the big six. Kumbe walikuwa wanaandaa tukio bwana.
Yeah.
La, ilikuwa ni tukio la nani? Ilikuwa ni ndio kipaimara cha Krish.
Cha Krish.
Yes. Mei 6, Wema Sepetu amwaga machozi kwenye interview kwa kukosa mtoto. Sitopata, nahangaika, nimechoka, na mnukuu. So unaona jinsi ambavyo hii huwaga inamuumiza. Amelia sana mara nyingi, unajua kwenye interviews kuhusiana na swala la mtoto.
Yeah. Sana.
Hiyo ilikuwa ni moja kati ya matukio hayo. Mei 10, Wema Sepetu ageuka mbogo, amchana vikali Bob Jr na Sudi Brown, tukamquote, nina mwanaume wangu so please. So hapa ni kwamba Bob Jr anataka apitie mgongo wa
Shombe shombe.
aingie mjini kupitia Wema, mpenzi wangu, sui nini.
Shombe shombe bwana.
Alafu Wema akasema no, don't play like that. Hakupendezwa.
Afu ule wakati Shombe Shombe alikuwa iko kasi.
Mara ana bilioni 5 ngapi?
Shombe Shombe bwana ule wakati ule.
Mara kamelazwa kwa sababu ya kawachizi nini. Ilikuwa true story ama ilikuwa ni katika kuingia mjini?
Ilitengeneza ile tengeneza wakati ule Shombe Shombe.
Amna, ilikuwa twende mjini ile. Twende mjini. Unajua, anyway, Bob Junior bwana amekuwa kwenye game kwa muda mrefu.
Lakini kwa kile ambacho kimetokea kipindi kile ndo kwa mara ya kwanza naweza kusema tumemwona Bob Junior akitafuta kiki kwa nguvu, yani akifanya kiki zile kiki zenyewe. Sasa unajua haya mambo kama hujazoea kuyafanya, ukifanya yana watu wake, ukifanya watu wanakuona kama yani kuna namna fulani haikai sawa hivi, au sio?
Yana watu wake
So ndio maana unaona hata hawajamzoea, sio mtu wa vitu hivyo.
sasa hawakumzoea katika hayo.
Yaani amekuwa labda akiachia ngoma inaenda itaenda tu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo vilitokea vya kutokea, lakini Wema pia inaonekana hakushirikishwa ule mchongo wa kushirikishwa kabisa, kwa maana kwamba hii tunatengeneza mazingira tunaenda mjini, ni bora
Ndio maana kuplay role yake vizuri.
Alikuwa juu, yeah.
ndio maana yeye akamkataa, ila angekuwa ameshirikishwa Wema asingekataa kiukweli, ni mwanae yule.
Wangeenda wote.
Yeah.
I hope alishaisha kwa sababu ilikuwa ni katika kutafuta tu namna ya kuingia mjini, lakini kikweli hizi issue bana, kuna watu haya ni maisha yao siku zote wanaishi hivi, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukitaka kuyaishi haya utafanya labda mwezi, wiki mbili anakushinda, alafu utakaa kimya tena.
Yeah, of course huwezi.
Na wengine mzee wanadunda kila all year round, mwaka unaisha wanaanza ni hiyo hivyo hivyo.
Yaani mwanangu anapenda sana Numziwanda.
Mziwanda naye amepiga sana. Alafu kama anakataa sana siku hizi.
Yeah.
Yeah. Ya kuvaa kama mwanamke na nini. Da. Juni 2 Wema Sepetu amlipua Mange Kimambi. No, Mei 29 hii. Wema Sepetu amlipua Mange Kimambi, amuita kituko cha taifa. Lina kera jitu zima hovyo. Nadhani alimchana kuhusiana na vitu fulani. Na target kubwa ya Mange sasa hivi baada ya Zari ni Wema, amekuwa akimchana sana.
Mtu na dada yake.
Yes, Juni 2 nyingine tena, Juni 25 nyingine tena Wema Sepetu, no, Juni 2 Wema Sepetu amlipua Mange Kimambi. Mimi simuogopi, amezoea sana kuonea watu, uvumilivu sina tena. Na alijilipua sana, alimjibu sana kwamba liwalo na liwe.
Yeah.
Juni 25 Wema Sepetu na WHOZU kuna jambo. Mashabiki wa hisi mahaba amezaliwa, hii ndio sababu. So unaona dalili za Wema na WHOZU zilianza mapema sana.
Yeah, mapema.
Ulianza kuona hapa kuna kitu hapa. Septemba 23 Wema na Mange washambuliana mtandaoni kisa followers, waandikiana haya. Sasa hapa ilikuwa ni kwamba Mange alimupiga panapoumiza kwamba Hamisa huyu anakuzidi followers sasa hivi. Na unajua kabisa kwamba Hamisa na Wema ni wana kihistoria fulani hivi, hata kama wao hawana shida, lakini kuna namna wana kombe linagombaniwa fulani hivi. Kwa hiyo mara nyingi sana Mange amekuwa akimuumiza Wema kupitia jina la Hamisa. So hii ilikuwa moja kati ya hayo matukio. Lakini bado tulizungumza kwenye issue ya Hamisa juzi kwenye episode yake kwamba Wema bado ana followers wengi.
Well, yeah, of course,
Kumzidi.
Itachukua muda kidogo, lakini
yeah, bado.
Atakuja kupitwa.
kama asipokaa sawa ataachwa.
Sema sasa hivi kwa sababu ya mambo yake ya mahusiano haya kidogo yanazidi kumfanya aendelee kuwepo kwenye
Ndio maana unakumbuka hapa katikati kuna namna kasi ya Hamisa ilikuwa kubwa sana, angempata mara moja.
Nadhani ndio kipindi kile cha Rick Ross.
Lakini sasa hivi kamwacha.
Yeah, kipindi kile cha Rick Ross zile story na nini, watu wengi sana wakawa wanamfollow. So Wema pia naye
Kamwacha kwa umbali kidogo. Lakini uwezekano wa kupita upo.
kumpita upo.
Lakini yeye Hamisa, Wema alishasema kwamba it's not a big deal.
Unajua kuna namna ambapo watu wa mashabiki wanaitengeneza hii, yani ndio inakuwa story, yani inakuwa issue kubwa. Pengine wala Wema wala azungumzi, Hamisa
Yazidiwa.
No, lakini mwenyewe si aliandika.
pia. Yani kwamba sio issue ya Mange aliyoandika hapo kwamba Hamisa anakupita huyo.
Yeah.
Yani hiyo ndio Mange anaanzisha. Kwa hiyo mtandaoni ukienda labda kwenye Malokole kakaandika. Ukienda si kwa nani Ubongo nani kaandika, si Mtumbwa Majipu naye kaandika. Kwa wote inakuchanganya na wewe kwamba mbona nikaenda huku nini au unajua zile.
Kwa hiyo inakujaza kidogo.
Kwa hiyo inakuwa ukuta inakuchukua.
Unaamua kupita nayo.
Atanipita kweli huyu. Umeona? Au mimi nitampita, unajua zile. Kwa hiyo sasa kuta watu wanawachonganisha yani.
So unakumbuka Mange alisema kwamba Wema anafanya fanya vituko vituko ili followers waongezeke kwa sababu ana haha Hamisa atampita.
Sasa zinaumiza sana hizo kauli.
Yeah.
Asikwambie mtu yani.
Anyway, mimi sijui kweli kama followers waga ni mimi personally katika kitu ambacho sijali kabisa ni kuhusu followers. Kwamba yani sometimes hata huwa sijui nao wangapi kwenye page yangu mimi, najali zaidi kwenye page ya Simulizi. That's where ndo na macho, lakini mimi binafsi kiukweli huwa hata sijali. Yeah.
Unajua inakuwa ni issue kwa sababu ya hivyo watu kusema sema sana inakufanya unakuwa uncomfortable. Unaona, kwa Wema kielewa, yani yeye unajua ndio tulitegemea awe Top number 1, yani hata watu wa kike wa sasa hivi isiwe rahisi kumkaribia wala kumgusa hata kwa nusu,
Hata kwa nusu.
Yeah.
walau hata kama nusu sawa, lakini gap fulani hivi kubwa kidogo kwa jina lake lilivyokuwa kubwa, umaarufu na nini.
Status tu fulani, yeah.
Yes, Wema Sepetu, nani asemjua Wema Sepetu nchi hii? Hata uende vijijini ndani ndani huko uliza habari za Wema, atakwambia Wema ni nani.
Mimi kidogo nikuchekeshe, mimi baba yangu sio mtu afuatilia wasanii sijui nini, ila Wema Sepetu anamjua.
Okay.
Yaani mpaka siku Wema anashinda 2006 mzee aliangalia ile mashindano na mpaka leo anamjua. Kwa hiyo ni mfano mzuri kwamba mpaka watu wazima wanamfahamu Wema Sepetu.
Kwa hiyo lazima ajali ile status yake
Lazima
Yes.
kupitwa na mtu ambaye alikuwa anamchukulia kama role model.
Hiyo ni big deal kabisa.
Yeah.
Yaani kwa mfano mzuri, Kanumba angeendelea kuwepo leo hii, angekuja kupita labda na kina Diamond na kina nani.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho kitakuwa kimuumize, kwa sababu nchi hii watu ambao wanafahamika walikuwa na umaarufu mkubwa ni Wema na Kanumba. Kanumba anaenda hata sehemu yote vijijini huko ndani ndani, watu wameangalia movie zao, watu
Kila mtu anamjua.
Kila mtu.
wanamjua, umeona. Kwa hiyo majina yao na jina la Wema Sepetu naye ni kubwa sana kiasi cha kwamba lazima hii kitu impe stress kuona hawa watoto ambao wamekuja juzi, warembo wa hivi karibuni na nini, wana overtake, wanampiga chini kwa kumzidi mashabiki mtandaoni. Ni kitu ambacho lazima kimuumize, na kinamuumiza zaidi kwa sababu watu nao wana wasanua watu kwamba huyu ilikuwa hivi kazidiwa.
Yeah.
Kwa ile kuchekwa, kusema vibaya na mtu kama Wema ambaye tunasema siku zote mambo haya watu wakimsema vibaya anamchukua sometimes, anamliza na nini, ni kitu ambacho lazima kitampelekesha tu.
So do you think siku Hamisa amempita kabisa ikitokea itamkata?
Itakuwa ni siku mbaya sana, siku mbaya kwa Wema sana sana, kwa sababu najua itakuwa ni story pia mtandaoni, wabaya wake wataandika sana
Siku mbaya sana kwake.
Hatimaye Hamisa mpita followers Wema.
Wema Sepetu.
Na moja kati ya swali ambalo litamuumiza swali, labda umemwona Wema red carpet afu muulize unazungumziaje kupita followers na Hamisa? Swali baya sana kwake hilo. Sasa kung'ata sikio.
Yani hilo ni kama ile clip ambayo inasambaa ya zamani ya Ronaldo, jamaa akampelekea microphone akaichukua akaitupa mtoni kwenye ziwa si wapi.
Kachukua kaitupa. Sema uzuri wa Wema.
Maswali fulani ya kuudhi.
Uzuri wa Wema hata muulize swali gani.
Yeah.
Sasa ndo shida yake moja, ana panic.
Yeah.
Alafu hawezi kuji control. Kwa sisi watu wa content, yes, hiyo ni umewini hapo, au sio? Atakayeongea akaropoka ka panic na nini, kwa sisi ni safi, au sio? Lakini kwake yeye unaona, so yule wa no comment utakutana na hizo kwa Wema Sepetu.
Yeah.
Kama Uwoya.
Lazima anajibu lako.
Lazima anajibu la kila swali.
Uwoya ana
Uwoya kuongea hawezi, sifa yake.
Yuko hivyo.
Yaani so hajui kuongea, kwa hiyo maana sana.
Uwoya ana aibu sana.
Yaani so muongeaji.
Aibu, lakini ana hasira za haraka.
Hivi ulikuwa unamuona kwa Rosary juzi pale? Aibu gani zile?
Aibu yani ni mtu fulani ambaye anaonekana ni mtu ambaye so
Ana aibu sana. Yeah, tofauti sana na kwenye mitandao. Mitandao kwenye anakuwa warrior kidogo, keyboard warrior.
Yeah.
Kuandika captions zile.
Kule sina kwa mwenyewe, hakuna naye kuona.
Yes.
Yeah.
Ndivyo alivyo and ni moja kati ya sifa yake nzuri sana.
Ila Wema ni muongeaji.
Yeah.
Mwanasiasa Wema.
Okay.
Wema anaongea sana.
Septemba 28, Wema wachana wanaoponda penzi lake na WHOZU. Acheni wivu, ananipa furaha, hilo ndio la muhimu. Bana, huu uhusiano huu nobody saw it coming bana. Na WHOZU anaonekana anafanya kazi yake vizuri kwa sababu Wema kafa kaoza, sio kwa caption zile.
Wema kafa kweli kweli.
Kiukweli anasema tusimpangie maisha kwa sababu ni anaangalia wapi anapata furaha yake.
Yeah.
Lakini
Wataka umpangie kwa hiyo hapo. Haya, mpangie.
simpangii, lakini kwa kuiangalia tu ilivyo Wema na WHOZU haingii, yani it doesn't make any sense kwa kwenye mahusiano.
Haikuvutii.
Yes.
Hawapendezi, wala.
Kabisa, kwa sababu moja, sio kwa muonekano, kwa status.
Huh?
Sawa, Wema ni mkubwa mara kibao zaidi ya WHOZU. Ukienda kwa status ya Wema Sepetu, WHOZU hana muda mrefu kwenye industry, na status ya WHOZU, yani unajua WHOZU hana makubwa ambayo tuseme ameyafanya kwenye industry ya muziki kwamba okay, ana deserve kuwa na mtu kama Wema, au sio? Lakini tutafunga midomo yetu kwa sababu yeye mwenyewe akasema kwamba anaangalia wapi anapata furaha yake.
Yeah.
Ila tusisahau kwamba hata mahusiano ambayo yalikujaga kuwa mwiba kwa Wema Sepetu kama kina PCK alisema hivyo hivyo, au sio?
Alisema hivyo hivyo pia.
Na watu wakamkanya kusikia, niacheni niacheni, mwisho wa siku yakaja kuwa mabaya mwishoni. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza leo hii ile kapo sio kwa ubaya, Lakini kwangu mimi naona sioni kama ina, yani sioni kama wanaendana. Na sio kwa muonekano. Status tu ya Wema na WHOZU vitu viwili tofauti. Watu tungetegemea Wema awe na mtu fulani hivi, unajua
Hiyo kazi tutampa Esco, ndo anajua kumatch.
Atatafutia nani ya kumatch naye hapo.
Atatuambia atafutie nani ana match kwa wote wawili.
Lakini kiukweli kwangu mimi hapana, ise.
Okay.
Hapana.
Kabla hujatoa maoni yako, tukupe hiyo kazi kwanza. Hapo match hapo. Wema nani anamfaa?
Kwa sababu unajua wakati anaongea Chris hapa nikawa nawaza ile mada ya juzi ya Jux na nani na Paula.
Na Paula.
Paula.
Nafikiri umenielewa.
Kule sitakubali.
Eh?
Kule sitakubali.
Sema huyu ana shida na WHOZU huyu.
Endelea, sitaki kurudi kule. No. Sina shida na WHOZU.
Huyu atakuwa na bifu na WHOZU.
Sina shida na WHOZU.
WHOZU apata raha.
Ana shida na Chibaba huyu.
Afa
Hapana, hapana. Kule tuache, tutazua mjadala mwingine. Twende hapa kwanza.
WHOZU of course, WHOZU kwa Tunda ilikuwa sawa.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Unaona pale ilikuwa iko sawa kabisa pale kwa Tunda. Lakini Wema kwa vijana.
Ngoma nzito ile. Lakini kaimudu.
Kwa kweli maana Wema nikavurugwa kwa sababu
Si unaona anavyoandika?
No, sio tukavurugwa.
yani mapenzi yamemvuruga.
Hapana. Inawezekana kama ni mapenzi, lakini Wema ndo alivyo. Mahusiano yake yote si yamekuwa hivyo hivyo. Anaonekana kachizika.
Wema anapenda kweli.
Nani anamfaa?
Wema anapenda wakati unawaza nani, kwa nataka niangalie caption ya mwisho ya Wema uone jinsi ambavyo WHOZU anafanya kazi yake vizuri.
Yaani Wema sasa hivi anatakiwa asiwe na msanii.
Atakuwa na CEO mmoja hivi ana
Anatakiwa na mtu maarufu, labda mtu mkubwa maarufu au hata mwanasiasa ambaye mwenye yani kama kina Juni Mnyika, yani watu wa vile yani.
Kabisa. Mwenye heshima fulani hivi.
Kina Mnyika Mnyika hivi.
Okay. Love of my life.
Sio, unaelewa hapo?
Hii hapa ni ameweka jana hii. Wanakimbiana hivi nini? Kaandika love of my life. Alafu WHOZU akasema you say I'm crazy but at least you know my love is real forever. Unaona Wema ambavyo anampenda.
Unajua alivyosema
Unaona anavyomwangalia. Angalia jicho hilo. Angalia Wema anavyomwangalia WHOZU.
Hapana, kama mtu na mdogo wake, hapana.
Wema kama mtoto wa Kitanga ujue Wema.
Afu mnasema nini nyinyi? Acheni wivu
Hapana.
Wema
bwana.
No way.
kama Mtanga huyu Mzanzibari Mtanga Wema.
Wema Mzanzibari?
Kwa hiyo unaona ana chembechembe za unajua Tanga Zanzibar majirani pale. Kwa ana uchembe uchembe.
Anaozanza.
Umeona nini?
Angalia.
Baadaye huwezi kupata
Yaani Wema hataki kuwa na type ya wanaume kama hivi.
watoto wadogo.
Tattoo, sijui suka suka nywele, sijui na nini. Wema ni mkubwa, yani unajua hata kiumri tukiangalia.
Alafu unajua huyu kipindi yuko na Tunda. Kuna siku alimposti Tunda na mwanae yule Lola yule. Akaandika caption nzito sana kwamba yani hawatapata tabu Tunda na Lola, either afe labda afe, kwamba yani yeye yupo kwa ajili ya wale.
Yeah, nakumbuka hiyo. Yeah.
Lakini leo unaona kwa hawa vijana bwana hawa warongo.
Usiamini hayo maneno. Wema naye hivyo hivyo. Of course kwa Wema inawezekana yuko real, miguu miwili kaingia hapo. Lakini trust me, huyo WHOZU tupo hapa. Ipo siku atakuja kumliza Wema.
So kama sisi
Kwangu mimi unajua mimi naionaje? Sitaki kuongea kwa ubaya na isitafsiriwe vibaya. Lakini katika mahusiano anaye gain zaidi ni nani? Sio Wema Sepetu.
WHOZU.
WHOZU, kwa sababu yanamkuza WHOZU.
Wema, msiseme Wema ana gain furaha.
Furaha, sawa, anapata furaha. Hiyo furaha angeweza kuipata kwa mtu wa level yake. Sawa.
Lakini sasa naona labda anti anapa furaha na kusa. Tule kwa Wolper na Rich.
Acha niwasome Wapa na Rich safi.
Ile inaenda.
Kwa hiyo Wema na sasa ndo kakaona wenzake Big Six.
Sasa kwani Rich unaona mdogo?
Sasa hizi Rich na Rich kidogo
Rich ana, yani
Rich
mkubwa.
Rich anajielewa
anajielewa sana huyo jamaa.
Sasa Rich kidogo of course pia kwa smart.
sana.
Ila hawa kina WHOZU. Maki mimi na WHOZU mdogo wangu amenifikia mimi na
Yeah, ni mdogo. So hii hapa ni picha ya Jumatatu. I love you more every day amore. Akatagiwa. Afu hapa chini akawaambia, hebu niacheni jamani. Mmenikaa rohoni, utasema mmemzaa huyo Oscar. Anaitwa Oscar.
Aitwa Oscar kumbe.
Itakuwa ni jina lake. Ukishaanza kuona mtu anaitwa jina lake mwenyewe, ujue hapo imekaa vizuri. Oscar. Kama ni Chris anaitwa Equivalent yani.
Yes.
Equivalent Innocent Kilumile.
Kilumule.
Kwa pale hapo andike jamani Kilumile.
Kilumile. Ujue hapo mapenzi yamenoga. Ni wa kwangu jamani, wangu mimi, tena wangu haswa, akawafyonza.
I say, vina muda basi.
Si kwamba sisi hatupendi kapo yao, lakini tunaangalia
Shida nini sasa?
Hapana bwana, yani aingie. Unajua mimi kuna muda nikipita kwenye post za Wema nikaona naga ni vichekesho kikweli anavyoviandika.
Unajua sio?
Kapenda.
Unajua kitu kimoja ambacho anaongea Chris nimemuelewa. Unajua Whozu, kwanza Whozu bado ana utoto mwingi.
Bado.
Whozu ni mtoto. Unaona? Whozu kwa tunamuoji juzi kwenye issue ya ipo hapo hiyo story?
Yeah, ipo.
Yani iache kwanza.
Ipo. Ukifika hapo utasema sababu inahusiana na hiyo.
Tutaikuta.
So, point yangu ni kwamba najua kwa wale, unajua kuna wale timu Wema ambao kindakindaki Wema hata afanye nini leo hii watamsupport.
Ehe. Yeah. Yeah.
Najua hawataipenda hii. Lakini kiukweli mimi leo ukiniuliza simpangii maisha yoyote, lakini kimtazamo tu kama washabiki ama mtazamaji mwingine ambaye nimekuwa nikimuona Wema toka nasoma, namuona Wema maisha yangu yote, nimeshangaa kuja kuona Wema anatoka na mtu kama Whozu. Walau kwa PCK alikuwa tu ni ana mambo yake ya kiwehuwehu, ila ni mtu fulani mtu mzima, unaelewa?
Lakini angekuwa mtu fulani ambaye yani watu wa vile kama yule mzee wa tips yule.
Kuna utu uzima ndani yake. Yupi?
Mzee wa tips.
Za tips.
Umeona watu wa vile wale?
Anaitwa nani yule jamaa? Da, sawa.
Kilawe.
Kila Deo kila.
Watu wa vile yani
Kilawe.
mbona mzee wa tips.
Okay. Wanaendana eh.
Watu wakubwa yani mabosi
Mtu fulani ambaye hana mambo mengi.
Hana mambo mengi. Yaani sasa hivi Wema hataki kuwa na hawa sijui wasuka nywele kwa sababu ameshafanya vitu vyote hivyo.
Wavaa vipuli hawa?
Ashakuwa na aina ya mahusiano hayo mengi sana.
Hamna.
So it's enough. Ameshakuwa mtu mzima sasa hivi. Tafuta mtu mzima mwenzako, au kama sio mtu mzima, kijana fulani ambaye smart anajielewa, gentleman, au sio?
Yeah, anajielewa.
Sio tena kwanza kuhangaika na kina Whozu, kwa sababu kinachotokea sasa hivi ni kweli anampeleka mjini Whozu, na Whozu ana ataride na hiyo kitu mpaka aone sasa okay, enough is enough, na naruka. Hivyo nafikiri kwa akili tu ya kawaida Whozu ana mipango na Wema?
Kiukweli hakuna.
Hakuna.
Ingekuwa labda huyu jamaa hajaoa tungempa Peter Msechu.
Nani? Wewe umewaza nini? Kweli Msechu na Wema wanaendana kwa sababu ni
Yani au uongo ndugu yangu?
Wewe mwache.
Amchizi ana akili.
Mpumzisheni Wema bwana kidogo. Of course sio kwamba sio kwa ubaya, lakini unajua tukiongea
At least Msechu Whozu kwa Wema.
no, bora Msechu kwa Whozu hapana.
Sasa
Hapana. Yaani unajua kwa level Wema tukizungumza sasa hivi, isingekuwa maajabu kuona labda kaolewa na waziri fulani hivi, au sio?
yeah.
Kaolewa labda na mbunge fulani hivi, au kaolewa na mfanyabiashara fulani hivi mkubwa.
Au bosi fulani mkubwa.
Hata kama hajulikani, lakini kuna heshima fulani hivi, kwa sababu yeye ndo anavyohitaji sasa hivi. Kuna age, ile foolish age, miaka 20 mpaka 25 7 hapo, hiyo ndio kidogo watu wanafanya fanya ujinga. Wewe umeshavuka hapo sasa, yuko 30 plus, ndio? Tunategemea kuona kwamba hata watu ambao wanaenda nao huko ni watu ambao walao wana mitazamo ya kiutu uzima, kwa sababu hivi unafikiri mtu kama Whozu tumesema hapa, mimi siamini kama ana mipango yote kwa Wema, eti kwamba oh sijui I'm gonna spend the rest of my life na yeye.
Na. No.
Whozu bado ana vitu vingi vya kufanya, hajamaliza, ndo kwanza anaingia bado mpya kwenye hii industry wa moto, kwa still anataka aonje onje, atembee tembee sehemu nyingi, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Sasa kwa Wema kwake yeye ashapitia hayo maisha, kurudisha kwenye hayo maisha ni kama anajirudisha tena step nyuma. Tuishie hapo kwa sababu anasema kwamba anapata furaha. Tunaheshimu hilo na tunaomba tu tufunge midomo yetu kwa sababu tusiingilie furaha za watu.
Yeah. Tunaonekana wachawi bure.
Tukaonekana wanga bure.
Kuonekana wanga.
Lakini
Oktoba 2, Mange Kimambi ya ponda penzi la Wema na Whozu. Adai wanaishi pamoja na hisi kuna mtu kamroga.
mpaka nashangaa dada wa taifa.
Anasema sio akili yake Wema kuwa hivi.
Ni wengi ambao hawakutegemea kama anavyosema Chris. Yaani unajua ukiangalia jina nini, umeona huyu mtoto mdogo.
Oktoba 3, Whozu ampeleka Wema vacation Zanzibar, asema this year was one of my best, blessed with love.
Sasa Wema kupelekwa Zanzibar.
Pelekwa na mpenziwe hapa, amesema mwaka huu umekuwa ni mwaka bora sana kwa sababu ya hii.
Yaani Wema ambaye alikuwa anafanya birthday gala Mlimani City mwenyewe wa kupelekwa Zanzibar.
Sasa hivi ameamua kufanya vitu minimal.
Sema kule, sasa kuna gharama kule kulipia nini? Umeona kulipia mahoteli gharama.
Gharama za kulipia.
Nyinyi mnasema ana mpango Whozu. Oktoba 12 aliyathibitisha hili, anasema Whozu adai atamuoa Wema Sepetu mwaka 2023. Nikiachwa hapa mje tu msibani.
Aliyasema kwa Tunda hayo pia na mwanae.
Kwa hiyo 2023 jamani, andaeni suti zenu,
Kama mtu
Hamna kitu hapo.
tunasherehekea.
alisema labda afe ndio kwa Tunda na Lola. Leo kawaacha kaenda kwa Wema.
Ndio hivyo sasa.
Tunajua anachokitafuta hapo Whozu. Kwa hiyo wanasema kiutu uzima unakaa kimya.
Ila tunajua nini kimempeleka Whozu.
Novemba 26, video hii ya Wema Sepetu akimwaga machozi ya waliza mashabiki zake waingiwa na huruma wamtia moyo. Yale yale masuala ya watoto. Disemba 3, Whozu athibitisha Wema Sepetu, hii ndio ulikuwa unasema ile interview. Whozu athibitisha Wema Sepetu kupata ujauzito wake na kuharibika, ahidi kumpa mimba nyingine.
Sasa kwa nini nimesema
Ilikuwa ni katika event gani?
Mario the kid you know, pale nje.
Ah, okay. Okay, nje pale. Nilikuwa shatoka.
Ilikuwa bado. Ilikuwa ndio inakwenda, alikuja Whozu, Ilikuwa ndio inaishaisha mastaa tukatoka.
Hivi alikuwepo pia Whozu siku ile? Okay.
Kwa hiyo wakati anatoka yeye tukambana sehemu. Unajua alivyokuwa anaongea Chris kwamba Whozu ni mtu ambaye bado hajamaliza. Umeona, utoto bado mwingi, ujana mwingi sana. Unajua kuna mtu hata akiongea, mtu anavyoongea maneno yake na uso wake, unapata picha anawaza nini kwenye akili yake, unapata picha akili yake ikoje na ukubwa kiasi gani. So tukamuuliza, unaelewa kwamba kuhusu Wema nini, akasema kwamba ndio alikuwa na ujauzito na ukatoka, lakini siku si nyingi weka mwingine, si ni nini. Yaani anavyoongea haiko serious tunachokiongea.
Okay.
Yaani haiko serious tunachokiongea. Yaani si naweka suni tu si nini, unajua?
Okay.
Yaani anavyoongea yani akasema huyu. Nikawa namuangalia nikasema huyu mshikaji huyu haiko serious. Pengine Wema angemuona huyu mwamba anavyozungumza.
Au ni unajua kuna watu uoga wako hivyo siku zote. Yaani sio mtu wa serious, utani katika kila
Amna. Whozu
Sawa, Whozu ni
mambo.
bado ni mdogo, ni kijana.
mtu, ni mtu of course Whozu ni mtu wa ucheshi mwingi, lakini kuna baadhi ya vitu unajua unapovizungumza unaona kabisa Wema jinsi ambavyo labda ndo anapenda huo utani.
Yeah.
Swala ni hivi, umeuliza swali kuhusu malkia wako, yani yule ni kama queen kwake yeye.
Yeah.
Do you think unaweza kuongea kipuzi puzi, yani unaongea kirahisi rahisi hivyo kijuujuu kwamba eti naweka, unaweka nini?
Yani ongea juu juu tu hivyo.
Yaani kuna namna ambavyo unatakiwa
Tupo hapo.
Weka maneno pale.
umadress mwanamke wako kwa heshima, au sio?
Yeah.
Hata kuzungumza pia kuna heshima fulani hivi. Au mambo angeweka, angeongea labda kwa mtu kama Tunda, au sio? Tunda ni mdogo mwenzie yule, au sio? Yani age zile, yani hazichezi mbali.
Yeah.
Alafu naye bado unaona damu inachemka bado na nini.
Lakini yani Wema, hebu assume kama ningekuwa hawana mahusiano, Whozu ningekuwa na anamchukuliaje Wema kama dada?
Yaani unamzungumzia Wema.
Yani nilikuwa na unajua zile
Yeah.
Yeah, kabisa.
heshima ambazo yani heshima ambayo angekuwa anampa Wema ni heshima kubwa sana.
Na msalimie shikamoo, sio dada dada nini.
Lakini kwa sababu ni wapenzi tayari nini, wanakuwa wako sawa, ndio mkubwa, kwa wanaweza kama dress anavyojua yeye tu kwamba nini. Kwa hiyo mimi nilipomuona ongea yake, uso wake, namuona kama hayuko serious, tunisamee, lakini nilivyokuwa namuona, umeona, kwa sababu mdogo wangu mimi Whozu yule.
Yeah, ni mdogo.
Nilivyokuwa namuona sasa, labda alikuwa anatutania.
Natamani sana kujua uhusiano ulianzaanzaje yani.
Hiyo ni kitu ambacho mimi nashangaa sana.
Wakajikuta wamejipenda yani.
Ni yani from all people. How come Wema na wewe na Whozu?
Mapenzi, unajua nzi kufa kwenye kidone ile ya kupenda.
Yaani unajua baadhi ya watoto wa kike wanapenda sana watu ambao ni wachekeshaji. Whozu ni comedian. Wote tunajua hilo. Yaani ni mtu ambaye ukaa naye labda kwa waliokaa naye wanasema kwamba haboi, yani ni story nyingi katoa hii kuchekesha. So sometimes watoto wa kike hivi vitu vina drive kuingia hata kwenye mahusiano. Unaona kuta mtu unajiuliza imekuwaje kwaje, lakini ukijiuliza jamaa sasa hata hana hela ama hana nini, lakini he's a funny guy. Ameshamteka mtoto wa kike, au sio? Kwa hiyo watoto wa kike muda mwingine hawaangalii labda hadhi, sijui status ama nini. Ndio kama anavyosema furaha yake iko hapo.
Yeah.
Labda akirudi nyumbani Wema kanuna, uwezo unakuwa kidogo.
Kwani Bambo sio mchekeshaji?
Sasa wewe kuna vitu ambavyo haviendi sasa. Uwezo kusema bambo anaingiaje?
No, unajua pia haina maana kwamba wachekeshaji ndio wanakuwaga na mahusiano bora sana.
Wema.
Tumeona watu wengi tu wameachana, ni comedians, afu breakups fulani za kubwa kabisa Marekani tumeona comedians kibao ndoa zao hata zidumu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sio kigezo, lakini kiukweli ninavyoona kwamba Whozu amempa furaha na Wema ndo kitu pekee ambacho anakitafuta sasa hivi.
Yeah.
So kama akampa furaha na nyinyi mkimpima mkaona waendani, basi ni hiyo ni shughuli yenu, lakini yeye naona kama vile
Kwa kweli hizo ni shida zetu.
Na kingine ni kwamba unajua kwa experience ya mastaa ambao walikuwa na wanatoka na vijana vijana hawa wengi hata miaka miwili hawajamaliza. Yaani mapenzi yanakuwa yanafanyaje? Yanakufa. Wengi tunaona wengi.
Mimi siamini kabisa sasa hivi katika mahusiano ya mastaa wa Bongo. Na mfano mzuri ni Kajala na Harmonize.
Yeah, sure. Yeah. Kweli.
Kama wale wameachana kwa jinsi ambavyo Hamo walikuwa wanamtreat vile Kajala.
Yes.
Yaani kuna kitu ambacho ukishaona mahusiano na speed kubwa sana.
Utaamini kipi tena? Mwanzoni pale.
Mwanzoni wamefanya na hiki, wamefanya hayana muda mrefu kabisa.
Kweli ina shida.
Au unaona leo nani yule Rich na Wolper wameoana.
Hanaga mbwembwe wale.
Walikuwa slow sana. Yaani huwezi kaona zile
Hawana mbwembwe.
Wanaficha vitu vingi muhimu.
mavurugu nini, vitu vingi sana viko very private.
Yeah.
Sasa ukiona hizi kelele kelele nyingi mtandaoni, haya sio ya kuyapa muda mrefu sana kwa sababu unakuta yeah.
Yani it's for the gram zaidi, yani hivyo.
Unajua hata Rich amekuwa sana, ana akili.
Kiakili yule jamaa yuko smart sana.
Yeah.
Wolper pia mtu fulani ambaye kidogo ipo cool, yani afu anamheshimu mumewe. Kwa utaona kabisa kapo yao, unaona kabisa hawa watu wanafanyaje, wanaenda. Lakini kuna kapo nyingine ukiziona nginja nginja kashikashi, yani mpera mpera, yani Maere Amboni, Amboni Kasera, yani hizo ruti hizo. Kasera Tagasimenti.
Disemba 5 tukaandika story nasema Wema Sepetu achukizwa na wanaomsema kwa kukosa mtoto, andika haya kwa uchungu. So unaona mwaka wote huu tumekuwa na hizi stories za yeye kuumizwa kutokana na kukosa mtoto. Mwenyezi Mungu ambariki, siku moja ampe furaha yake hii
Yeah, kweli kweli kweli.
Kwa kweli.
anayoitafuta, na huyo mtoto atapendwa balaa.
Na nadhani sana sana. Yaani huyu atatunzwa kama mboni wanasema ya jicho.
Wewe ukasema atampa, kwa hiyo tuombe.
Na kama wewe ukifanikiwa kumpa, atakuwa ameshinda.
Atakuwa dume la mbegu.
Wewe atakuwa ameshinda sana.
Yeah, so let's pray hiyo itokee. So kwa upande wa maisha ya 2022 kwake amesha ya summarize yeye mwenyewe kusema kwamba mwaka huu ulikuwa ni the best, one of the best, blessed with love. Kwa hiyo upande huo, lakini katika career vipi? Amesign deals kadhaa hapa katikati, lakini nadhani inaompa hela zaidi ni ile ya mziki mnene anapokwenda kampeni.
Yeah, mambo ya kampeni ya corona sio na nini, yeah.
Yes, I think anapewa pesa ndefu sana.
Mambo ya kuchanja yale.
Sana sana.
Yeah, kule kidogo.
So I think haujawa mwaka mbaya kwake.
Yeah.
Yeah, haujawa mbaya kwa sababu tumeona akiwa busy sana akizunguka na anamshua kwamba misele yote hii ukiona anazunguka zunguka na anatoka mikoani na nini, analipo hela nzuri.
Yeah.
So kwa maana kipato kajitahidi sana mwaka huu kutengeneza pia hela nzuri nafikiri.
Au sio? So kimsingi pamoja na mistakes mbili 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 tatu za hapa na pale ambazo wakati mwingine huwa zinashusha brand yake, kama hiyo, kuna namna unajua Wema anavyoendesha peji yake, watu wakawa wanasema wewe hutakiwi kuendana na hivyo, lakini kiukweli katika mastaa ambao wame maintain na jina linazidi kuwa kubwa ni Wema Sepetu, au sio? Bado hajachuja at all, bado hajachuja at all.
Yeah.
Naamini ataendelea kuwa hivyo. Tumtakie kila laheri, au sio? Michongo mikubwa zaidi ije, kwa sababu mimi naamini kwamba Wema ana deserve more na anachokipata sasa hivi, kwa maana ya jina lake lilivyo, kila kitu yani kiko vizuri.
Kabisa. Kabisa. Jina lake kubwa sana. Ni mtu ambaye tulitegemea kuona akiwa kiongozi kwa watoto wote wa kike mastaa. Kwa deals, kwa kila kitu, mafanikio, unaelewa.
Kwa hela.
Yeah, kwa hiyo all the best tuseme.
Yeah.
Yeah.
Tunapenda kuona Wema siku moja amesign deal la milioni 500, 800.
Safi.
Yeah.
Zile deals za sifuri sifuri nyingi huko. So wewe una mtazamo gani kuhusiana na Wema Sepetu 2022 so far? Yetu ilikuwa ni hayo, au sio? Kuhusiana na mahusiano, na tukuulize wewe vile vile, je, mahusiano yake na WHOZU unayaonaje? Unaya bless, unaona kwamba wanakaa vizuri pamoja, wana match? Hebu tuambie katika sehemu ya comments. Mimi naitwa Fredrick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tukutane katika episode nyingine tena ya 2022 so far. Kwa heri.